Kukiwa kuzuri lazima kutaharibika. Watu wa ng'ambo saa hii tafadhali, sababu some of you mmekaa huko for 20 years. Itakuwa ngumu sana kukuja tu kuanza maisha Nairobi. Na ujue huku Kenya sisi tunafanyaga kama mankish. Mkiona huko UK na huko Amerika mambo huwa inaenda kulingana na structures and formalities. Hapa Kenya tunafanyaga mambo kibankish. Sasa tafadhali, wewe uko ng'ambo, usikuje na kiherehere yako ya kufikiria mambo ya ng'ambo utaleta hapa, uanze kufuga farasi, utaonwa wona maisha useme umelaaniwa, na hakuna mtu amekulaani. Nimekuambia huku tunafanyaga mambo kivyetu. Kwanza Kenyans tunafanyaga mambo kivyetu, na Kenya ujue mtu hatajirikagi sana sababu ya bidii. Sasa wewe sikuwa na wazimu ukuje ati uanze kujenga nyumba za kuku, ati uanze kufuga kuku. Utajua mayai juzi ilikuwa inatoka 550, saa hii iko 320 tena, lakini gunia ya chakula ilikuwa inatoka 500, sasa saa hii iko 1,000 na mambo vyenye production inashuka chini ndivyo nini cost of production ikishuka chini, naye cost of production inaendaga juu. Hapa Kenya mambo inaendaga opposite. Shikwa na wazimu useme ati utakuja kufuga nguruwe. Nguruwe pelekea mtu wa Kamakis. Kuko mtu pale Kamakis ananunua nguruwe, ndio utajua kwa nini nguruwe wewe ukienda kununua kilo ikiwa imechomwa ni shilingi 1,400, wewe ukimuuzia unamuuzia na 330, yeye anataka kukula 12, anataka kukula 1150 kwa kitu ya 330. Ndio utajua haujui. Na hii Kenya wewe unauza nini mayai unauza moja moja, sababu tray kama inatoka 330 na tray ni ya mayai 30, tray ya matumbi ikiwa na 30, kwa hivyo matumbi moja ni shilingi 11, lakini ukienda kwa hoteli hiyo yai ni 100. Sasa wewe ugojee kunyolewa nyoronyoro na usiulize maswali, ngoja ufuge kuku ya nini, kuku ya nini hii kuku ya nyama, ndio utajua hujui. Broker anagojea hiyo kuku ikuwe kubwa na siku moja akatae kuja kununua, ndivyo ashukishe bei na anunue vyenye unataka na akukope, na bado akikopa hakulipi, anakwambia ati ziko kwa fridge, mwendee kwa ile hoteli yenye aliuza, ndio utajua haujui. Sasa wewe ukitoka ng'ambo, enda uulizie mtu anaitagwa Kariuki wa Comfort Homes akuje akushauri Kenya kuna kaagwa aje. Otherwise ulizia wenzako wenye wametoka ng'ambo wakakuja kwa kajaribu kuweka farasi ama kufuga ati ng'ombe wa maziwa. Huku ng'ombe wa maziwa, acha nikwambie, nikikwambia tunakaa kama mankish. Ng'ombe anapatiagwa nini hii chakula ya kulewa inaitwa mashisha. Mashisha inatokaga pale panaitwa nini? Panaitwa aje? Panaitwa breweries. Ng'ombe anapewa saa 6 ya usiku, anakuwa mlevi. Ng'ombe akiwa mlevi anatoa maziwa mingi asubuhi kitambo kukuche. No, sasa wewe ukiitwa unakuta ng'ombe ako siku 3 hajakamuliwa na amepewa machisha. Sasa ng'ombe ni mlevi, ukikuja akikamuliwa hivi anatoa lita 50, ng'ombe mlevi. Naye na kiherehere yako unanunua ng'ombe 250,000. Umekuja na milioni zako, mtu umemhesabia ng'ombe 10, milioni 2.5. Hivyo ndivyo jasho yako yote ya Amerika itaenda msituni sababu ya kununua ng'ombe mlevi. Hapa Kenya usiambiwe ati ni Kariuki tu wa Comfort Homes, ati watu wa mashamba ndio tu wezi. Hata hao wengine ni wezi, ni platform hawakuagi nazo za kuanikwa ati kila mtu anaibaga design gani. Watu wote hapa ni wezi, hakuna mzuri, ni Kariuki tu amebaki. Sasa ukitoka na huko ng'ambo, kuja uniulizie vyenye tunatesekaga hapa Kenya, at least nikupe insight, utakuwa mtu wa maana sana.